Naam, huyu si mwingine ni wakili wa Young Africans Simon Patrick Simon anazungumzia juu ya sakata la maamuzi yaliyotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam leo tarehe 17 ya kwamba Young Africans viongozi wanatakiwa kuachia ngazi hiyo mara baada ya ukiukwaji wa katiba, na ni mashtaka ambayo yapo, of course washtaki wa kesi hiyo si wengine ni wazee wa Young Africans ambao kimsingi wakiongozwa na mzee Juma Magoma, mzee huyu ambaye aliwahi pia kuhudumu katika nafasi tofauti tofauti ndani ya klabu ya Yanga kuanzia miaka 1990 na amekuwa katika migongano ndani ya klabu kwa muda mrefu kwelikweli, na so far so good this time around amefanikiwa kuiangusha ngoma ya Young Africans, ambapo kimsingi taarifa ambayo imetufikia kupitia mitandao ya kijamii lakini pia vyanzo vya kuaminika ni kwamba uongozi wa Young Africans hautambuliki kikatiba, kwamba pengine Engineer Hersi Said na Arafat Haji ambaye pia ni makamu wa rais si sehemu ya uongozi ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, na kama ambavyo anazungumza hapo kueleza kwamba kila kitu kiko wazi, lakini hapa anatumia nafasi hii kuiomba mahakama ili kuweza kusogeza siku mbele, kuweza pia na wao wapitie kesi hiyo kwa mawanda mapana sana, pengine maamuzi sahihi yaweze kutolewa kwa wakati sahihi, na hicho ndicho ambacho mara nyingi kimekuwa kikifanyika na kimekuwa kikifanyika sehemu tofauti tofauti katika kujihakikishia na pia katika kutafuta namna nzuri pengine ya kusolve matatizo ya klabu. Naam, huyo ni Patrick Simon ambaye ni wakili mbobevu ambaye yupo pia katika cabinet ya mawakili ndani ya CAF ambao pia wana maamuzi makubwa ya kufanya kila kitu kiwa vizuri. Na ipo hapo pia Ali Shabani kama ambaye ni afisa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Young Africans, naye alizungumza machache kati ya mengi, lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho alikizungumza juu ya maamuzi ya hovyo ambayo yamefanywa na mzee Juma Magoma ambaye of course ametumika kama tu mtu ambaye anatumwa na watu wachache.